Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, vipindi vya dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho. Leo tena tumekutana kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Lengo na makusudio ni kujuzana mawili matatu ambayo kwayo tutapata faida sote, sisi wazungumzaji na nyinyi pia watazamaji. Leo nimekusudia kukutanabaisheni na kukufahamisheni kuhusu swala la biashara, swala la kupata wateja katika biashara. Na kwa wastani ni kwamba watu wengi wanafanya biashara, lakini katika kitu kinachosumbua ni upande wa wateja. Mtu anakuwa na wateja wa kusuasua, au wanaweza kufanya biashara mwanzo ikaenda vizuri, afu baadaye ikafungwa ile biashara na watu ambao mara nyingi wanakuwa wanakusudia watu ubaya au mambo yao kuwakusudia ubaya. Sasa leo inshallah na kujuza na kukufahamisha mshubiri wa hiyo kesi. Mshubiri wa hiyo kesi bana unapatikana katika sura ya 22, inaitwa Suratul Hajj aya 27 kama sikukosea. Sahihi kabisa. Ni kwamba ukiona unafanya biashara na wateja wanakuwa ni wakusuasua, yani upate wateja kama vile unavyotarajia au ulivyokuwa ukikusudia, basi cha msingi na kuelekeza dua, na kuelekeza hii aya, na kuelekeza huu uradi, na kuelekeza huu utaratibu ufanye, utakuwa ni mwenye kustaajabu sana, utapata wateja wengi sana sana kabisa. Utaratibu wenyewe ni kwamba unaleta istighfari mara 70. Istighfari yote unajua wewe, kama ni astaghfirullah au astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, au astaghfirullah alazim atawwabur rahim, yote unaijua wewe, au kama ni ile rabbana anzila alaina maidatan minas samai, nani, acha hiyo ile inasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabakuna bil iman wala tajal fi qulubina ghila lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim, kama ni hiyo au nyingine yoyote, mradi ni istighfar, au kama ile ya Nabii Nuhu ambayo iko katika surati Nuh, bi maana ambayo unaiweza wewe utaileta mara 70. Alafu baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia mara 70 kwa swigha yoyote unaijua wewe, kama ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama ni salatu Ibrahimia, kama ni salatu umi, salatu yoyote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imradi uilete mara 70. Ukishaleta mara 70 salatu ala nabi, utamalizia na hii aya ambayo ni aya 27 katika sura ya 22 surati al-Hajj. Waadhin fi nasi bil hajj yatuka rijalan wala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Unaishia hapo. Hii pia utaileta mara 64. Usizidishe wala usipunguze. Safari moja nilikuwa na mwalimu wangu, Mwenyezi Mungu amrahamu, marehemu Mzee Alhadi Omar Kawambwa, ambaye ni baba yake Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi. Aliwahi kunifahamisha kwamba hizi nyiradi zina siri. Kwa ukipewa nyiradi ukaambiwa fanya kwa utaratibu kwa idadi hii, panatakiwa ufanye kwa utaratibu ule na idadi ile, kwa sababu ukizidisha unakuwa umefanya desturi, na ukipunguza unakuwa umefanya ada, yani unakuwa umefanya ibada. Na ukitimiza ile lengo, yani ukaenda mpaka katika ile idadi iliyotajwa pale, ndio unakuwa umefanya ile siri ya ule uradi uliopewa, ndio unaupata sasa. Umeona? Na katika baadhi ya siri alizonipa ni ile aya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inshallah tutakuja kuizungumzia siku nyingine, lakini kwa leo nakutanabaisheni na kufahamisheni kuhusu hii aya waadhin fi nasi bil haji.
Kwa unaisoma na yenyewe mara 64. Kwa ukishamaliza istighfari mara 70, salatu ala nabi mara 70, alafu ndio unakuja kumalizia na hii aya mara 64. Muda wa kufanya muda gani? Ni muda wa usiku, bi maana baada ya swala ya Isha mpaka huu muda wa kulala. Hapa katikati ujitahidi wewe umefanya. Kwa utastaajabu, unapata wateja wengi sana. Na hata mtu akikusudia kukuhusudu anashangaa ile husuda inamrudia mwenyewe. Umeona? Kwa dumu na huo utaratibu na huo uradi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu utaona maajabu makubwa sana katika bidhaa yako, katika biashara yako. Kwa nikutakie utazamaji mwema na ufuatiliaji mwema. Na kwa wale ambao wametatizika sana na magagaziko ya mauchawi mengi, mahasadi mengi, pia napenda nikushauri na kukufahamisha kwamba tumia ngaka kwa kuoga. Unaoga kijiko kidogo cha ngaka, unachukua na chumvi ya mawe kiganja kimoja, alafu na maziwa. Tia katika maji moto ima lita 10 au lita 20. Koga kwa manuizi ya Mwenyezi Mungu, naoga dawa hii kwa ajili ya kuondosha mauchawi, mahasadi, manuksi, vifungo ambayo yameniandama. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu na kuomba unitakabalie. Kishaoga basi utaendelea na nyiradi mbalimbali, mambo yatafunguka sana na utabaki unastaajabu. Kwa hiyo nikuage, inshallah tutaonana katika vipindi vijavyo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255715524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.